Watu ya Azimio ati wameenda kuissue statement hapo ati kutetea wezi na kutetea wafisadi na kutetea wakora, ati watu waendelee kukula pesa ya Mumias hapa? Ah, bana bana bana, wakwende kabisa. Hiyo hawezekani, hiyo hawezekani. Sio kama tunaelewana. Ndio nimesema wacha nirudie ndio wasikie vizuri, si ndio? Wameniandika, wamejaza maneno kwa magazeti, sijui Law Society wamesema nini, sijui watu ya Azimio wamesema nini. Wacha nirudie ndio wasikie vizuri. Nimesema wafisadi, wakora, wezi, wale wanaiba pesa ya wananchi, wameangusha kampuni ya Mumias, wameenda wakaangusha kampuni ya Nzoia kwa sababu mambo hiyo yote inaharibika, alafu wanakuja hapa wanajifanya. Nimesema wafisadi wote, wakora wote, wezi wote wahame Kenya. Wahame ama wasihame? Na wasipohama tunawafunga jela, na wakiendelea wapange mpango waende mbinguni. Iko shida ingine?
Huu mradi wa Aggregation and Industrial Park hapa Kakamega na Kenya mzima uko na nguzo tatu. Hii nguzo ya kwanza ni ile tunasema maximizing income for our people.
Na umuhimu wake ni kwamba sio lazima uwe na pesa ujenge kiwanda ndio uzalishe mali kutoka viwanda. Kama kwa mfano nyinyi hapa ni wakulima wakubwa wakubwa, mkulima mzee Wabuke familia yake imepata kandarasi ya kupeleka unga gunia 1,000 kwa mashule. Anakuja hapa anasiaga unga, anapack, anaweka label product of Wafula Wabuke, anapeleka kwa shule.